Yes, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Haya, mabibi na mabwana, asalamu alaikum, asalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tu msifu Yesu Kristo. Wale ndugu zangu Waislamu, naomba tuseme asalamu alaikum. Kwa mara nyingine na siku nyingine tena. Bana, leo niko Mkuranga. Leo niko wilaya ya Mkuranga, niko mkoa wa Pwani. Wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Kutoka Mkuranga pale CRDB au NMB kuja katika hii nyumba, au kutoka pale stendi Mkuranga stendi kuja maeneo haya ni mwendo wa kilomita 1 tu kufika kwenye hii nyumba, kilomita 1. Bana, mazingira ni haya kama unavyoona. Unavyoona ili eneo la mbele ili lote ili eneo ambalo liko kwenye barabara kubwa, eneo la mbele. Nyumba tunaizungumzia ni ile kule ile ambayo unaiona ile. Nyumba ni ile kule ile ambayo unaiona. Tutaingia ndani moja kwa moja, tuko mazingira yetu ya nje. Hii ni barabara kubwa ambayo inakuja kwa kiwango cha lami ambayo inanyoka moja kwa moja hivi kama unavyoona. Barabara yetu hii hapa. Kama unavyoona kuna majumba kule. Majumba ni mazuri kabisa. Majirani wazuri kama unavyoona mdau wangu. Hapa kuna kiwanda chetu cha tofali. Kuna kiwanda cha tofali. Barabara ni hii hapa. Kama unavyoona mdau wangu. Twenzetu ndani moja kwa moja ukapate kuona. Eneo letu ni ile hapa kama unavyoiona. Eneo hili hapa ili eneo unaloliona limepita nguzo kubwa hili ambalo ni kutoka kwenye barabara kubwa kuja mpaka kwenye ukuta kuingia ndani. Eneo hili lote liko ndani ya hii nyumba. Eneo hili lote kama unavyoona liko ndani ya nyumba. Uzuri bwana wa hii nyumba au uzuri wa hili eneo kwamba lina hati miliki, sio squatter, ni hati miliki kabisa. Unavyoona eneo hili lote ambalo na mahindi hili, unavyoona mazingira yote haya kama unavyoona mda wangu, haya mazingira yote haya kama unavyoona mazingira haya. Bana, bei naita kwa thamani ya shilingi milioni 95 pesa za Tanzania. Hii ni Mkuranga. Kama unavyoona mazingira hayo mazuri kabisa mda wangu. Kuna nyumba kule ambazo ni nyumba kali tu kabisa za majirani. Nyumba ina kisima cha maji, nyumba ina vyumba 6 vya kulala. Eneo ndio hili hapa lote kama unavyoona mda wangu. Lote hili. Linaitwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Twenze tu ndani moja kwa moja kwa pati kuona. Kule barabarani kote unavyoona kule nilikokuwa nimesimama mwanzo. Eneo hili lote unaloliona la mbele, mwanzo wa ukuta na mwisho wa ukuta ambao limehozi kwenda mbele. Hii ni kuingia moja kwa moja kwa gari ndani getini. Twenzetu ndani. Nyumba ndio ile kule ile. Kama unavyoona nyumba ndio ile kule ile, eneo lile kule lote unaloliona lile. Lote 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 lote. Gari tumeingiza ndani. Naongea nikiwa Mkuranga, kutoka Mkuranga stendi pale kuliko changamka zaidi kuja kwenye hii nyumba ni kilomita 1 kufika kwenye hii nyumba, kwenye barabara kubwa kabisa ya mtaa inayopita magari makubwa. Nyumba inatazama barabara kubwa, eneo lake ni kubwa kabisa. Uzuri wa hii nyumba ina hati miliki. Sio squatter, ni hati miliki. Mpaka kule kwenye kuta kule tunakokwenda, nyumba ina kisima cha maji, nyumba ina vyumba 6. Twenzetu. Haya yote ni mazingira ya ndani kama unavyoona mda wangu. Hii nyumba bana iko kwenye eneo kama nusu heka hivi au heka moja. Heka moja kasoro. Heka moja kasoro kama unavyoona. Ni ndani ya fence mote mu. Nyumba ile kule ile. Tutakwenda tutaingia ndani moja kwa moja. Haya ni mazingira, bado tuko mazingira nje. Muda wangu nimeingilia getini kule. Haya, hii ni Mkuranga Miale. Miale ndiko nilipo. Nyumba hiyo hapo bana inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba ina eneo kubwa sana, ni muda wangu. Nyumba ina hati miliki. Nyumba ina vyumba 6 vya kulala. Master ni moja. Vyumba vingi sana, vyumba 6. Sio mchezo. Muda wangu. Bei milioni 90 pesa za Tanzania, mazungumzo mezani. Bei ni milioni 90, mazungumzo mezani muda wangu. Yes, nimeingilia getini kule kama unavyoona. Nimekuja moja kwa moja mpaka hapa. Haya ndo mazingira yetu ya kwenye nyumba. Pale TikTok jina ni Dalali Hakwea Hakwea, pale Instagram jina ni Dalali Hakwea Hakwea, channel YouTube jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii hapa kama unavyoona mda wangu. Kisima chetu cha maji kiko vizuri kabisa bila shaka.
Maji mengi ya kutosha, kisima chetu cha maji. Maji mengi ya kutosha mdau wangu. Huku ni uani kama unavyoona. Yaani nyumba iko kati lakini eneo bado ni kubwa. Mazingira ni mazuri kabisa ni haya. Unakuja hapa unatulia, unajificha tuli bila shida yoyote. Mambo ni hayo mdau wangu. Tuzunguke huku twenzetu huku moja kwa moja. Nyumba iko sawa kabisa. Huu ni mlango wa kutokea nje, mlango emergency. Kama unavyoona mdau wangu. Nyumba kubwa sana ni. Hii sio ya kukosa kama pesa na bei ni 90,000,000, mazungumzo mezani. Mlango wa uani. Kalo dogo ili hapa, kalo kubwa liko ili hapa. Nyumba ina makalo mawili, kalo dogo ili hapa, kalo kubwa ili hapa. Kama unavyoona mdau wangu, kalo la kibabe. Mazingira safi kabisa. Safi. Paki gari wani huku, gari nyingi za kutosha. Mazao nini, kila kitu. Bei ni 90,000,000 mdau wangu. Kama unavyoona. Hii sio ya kukosa. Namba za simu 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0787 96 62 96.
Halo, halo.
Hapa ni sitting room.
Oh,
Kama unavyoona sitting room kubwa hii hapa.
bado, hebu ngoja niangalie.
Sitting room hii hapo bosi wangu, mda wangu.
Eh.
Sitting room nzuri. Nyumba imebebwa na eneo sio mchezo. Dining hapa sehemu ya chakula. Jikoni ni hapa. Jiko kubwa kabisa kama unavyoona, mlango wake kutokea wani wapo. Twende sasa huku katika vyumba. Hii hapa ni store kama unavyoona. Store nzuri kabisa. Twende huku. Master moja eh? Au ziko ngapi moja?
Mimi ngoja msinichukue. Master moja.
Du. Hapa hata jacuzzi linakaa eh.
Hmm?
Jacuzzi la kuogea linakaa hapa.
Wewe sehemu kubwa, choo kaa chumba. Bayonet.
Ah, fimbo ya uganga ndio ile.
Hmm?
Bakora uganga ishaiona ile pale.
Vitu vilikuwepo huku, kwa mshirikina wewe, utoe sauti.
Hicho ndio chumba cha kawaida eh.
Ehe. Hichi ndo kilikuwa kinini.
Chumba cha ngapi? Cha pili hichi. Kutana chumba cha pili, unakuja chumba cha tatu. Chumba cha tatu hichi hapa. Ukiachana chumba cha tatu, tunapita pa dining, nini sitting room, tunakwenda katika chumba cha nne. Katika chumba cha nne. Chumba cha nne hichi hapa. Da, nyumba ukitazama unaweza ukasema hivi nyumba ina vyumba vingi hatari. Chumba cha nne hichi hapa. Ukiachana na chumba cha nne, chumba cha tano hichi hapa. Chumba cha tano. Nyumba ina vyumba vingi mpaka vingine hawavitumii, wamefunga tu. Chumba cha tano. Ukiachana na chumba cha tano, chumba cha sita hichi huku. Chumba cha sita hichi huku. Ah, hii nyumba bana, mtu akinunua apunguze vyumba, vyumba vingi sana. Mtu apunguze vyumba, vyumba vingi mno. Vyumba sita. Haya. Tumemaliza corridor hiyo hapo. Ndefu kabisa moja kwa moja mpaka kule corridor hiyo hapo. Choo chetu cha public hichi hapa, nitaka kusahau. Toilet public hii hapa kama inavyoonekana. Toilet huku sehemu bafuni kwa kuogea. Mambo mazuri kabisa. Hapo safi. Asanteni kwa kunisikiliza, kwa kunielewa. Goodbye.